Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sorry, nimelipwa milioni 25 kwa sababu ya nini?
Mwijaku jamani, si mlimsikia au mkumsikia? Mwijaku alisema kwamba umelipwa milioni 25 tayari kutokana na msanii, si tulikuwa si
Sasa yule atakuwa yupo karibu nao wale, eh? Sasa inawezekana walimtuma wakampa milioni 25 afu hajaifikisha huku. Kwa sababu sasa kama amesema nimepewa hela, yeye ana uhakika na mimi nimelipwa hela na mimi sijawahi kulipwa hela na mtu, ina maana kwamba atakuwa ametumwa bana, peleka hii hela kwa Chege afu yeye kala hajaifikisha huku. Kwa hiyo inabidi aulizwe, bana Mwijaku, milioni 25 uliopewa iko wapi? Alafu hiyo milioni 25 kwa nini milioni 25? Tulikubaliana lini kwamba tunatakiwa kulipana milioni 25? Afu akatumwa bwana Mwijaku aniletee milioni 25 ambayo haijafika. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiri milioni 25. Sio kweli, ni swala la uongo. Sijawahi kulipwa na mtu, sijawahi kuonana na mtu uliyemtaja for a long time. Na mambo hayo ya msanii kutoka huku kupelekwa kule, mimi nafikiri nilimwachia Mungu tu. Wao wataendelea kupambana na maisha yao ya mziki, na niliwapa kila laheri waendelee na mziki wao. Kama kuna malipo yoyote nafikiri atanilipa Mwenyezi Mungu.
so uhitaji hela ama
Sijasema sihitaji hela wala nahitaji hela, nimemwachia Mwenyezi Mungu.
so, lakini kwa kuna mazungumzo ya malipo yoyote as tunajiuliza kwa nini Mwijaku ameyazungumza haya.
Nafikiri mimi mwenyewe nimeshangaa kusikia kwamba Mwijaku aliongea. Mimi nilipewa hiyo story, niliona kwenye, ilikuwa ni YouTube, I don't remember. Wakati niko South Africa. Nimekuta iko mwishoni, nikawa najiuliza hii story imetoka wapi ya kulipana tena hela, nimelipwa hela, nimemaliza utata, sijui watu wako clean, clean ya nini? Sijawahi kulipana na mtu hela, sijawahi kulipwa na mtu hela, sijawahi kuonana na mtu yoyote kati ya hao watu ambao umewataja. Sio, sina, yani nipo mbali na kuonana nao. Hatujaonana. Kwa hiyo sidhani kama kuna mazungumzo aina yote ya kulipana hela. Na kuna kitu kingine nafikiri umeongea kwamba wasanii tukiwa support baadaye wanakuwa wanaondoka. Unajua siku zote Mwenyezi Mungu anampangia mtu riziki yake kwa muda wake na time yake.
Exactly.
Inawezekana collaboration ya Unique Voice Music na Mtiziman Investment, angetokea artist ambaye ana moyo wa kuwa mvumilivu na kusubiri ambacho tunakianza leo, ndo angejua kwa nini tulikuwa tuna support artist, kwa sababu tunaenda kwenye level ambayo tunaitaka sasa. Tupo kwenye level ile ambayo tunataka. Huyu atakuwa kwenye ile level ambayo artist anatakiwa kuwa. Yeah.
Kwa wakamshawishi kama
Huyu kumshawishi kufanyaje yani?
Tony, watu wakamjaza hela.
Hiyo ni sawa sawa na leo mtoke wote mwende nyumbani kwangu kule Tabata mkamshawishi Jada we ndugu yenu. Hiyo haipo hiyo. Akiwa hayupo hafanyi music, utamwona anaendelea kubang kwa sababu hatujamchukua ili tumpe IST awe artist wetu.
Hatuna shida ya hela.
Yuko full, yani yupo full package bro. Yeye kama yeye kabla hajaanza kupata chochote kwenye muziki. Kwa hiyo sio vitu vyake hivyo kwamba kuna mtu atakuja atashawishi atasema hivi, hayupo huko. Hayupo kwenye hiyo level. Yeah.
Kuna maswali mengine? Maswali?
Okay, kwanza ni pongeze Chege lakini pia na uongozi mzima kwa kuona kipaji cha kijana. Sababu naamini tunasaidia vijana wengi ambao wako mtaani hawapati nafasi na vitu kama hivyo. Swali langu ni kwa msanii, muziki ni biashara. Na kama muziki ni biashara, biashara yote lazima ufanye research. Tukiachana na uongozi, nazungumzia msanii sasa, lazima ufanye research, uone vitu gani ambavyo vina miss wateja, vitu gani wanavihitaji kwenye hii biashara ambayo unataka kuifanya. Wewe ni vitu gani ambavyo umeona vina miss kwa hawa wasanii wengine ambao wanafanya muziki kwenye generation hii hawavifanyi, wewe unakuja sasa hivi kuvikava, utavifanya ili muziki wako ufike mbali zaidi, lakini pia muziki wa Bongo Flava ufike kwenye level nzuri zaidi, mbali zaidi.
Kujituma.
Kusema ukweli, mi naona kama waimba mziki hapa Bongo, sidhani kama kuna kitu kingine inabidi wajiongeze zaidi ya kujituma. Naona inabidi waongeze bidii tu kwa mziki wao, wajitume, tutafika mbali wote, kusapotiana.
Tuache mambo ya utimu, tufanye kazi. Hapo tutafika mbele na tutafika mbali sana.
Yeah.
Sawa, mi nataka niulize swali langu la ziada. Ukiangalia industry inavyoenda, new generation imekuwa kubwa, wasanii wamekuwa wengi, umejipangaje kushindana na kina Jay Melody, kushindana na kina Lonze, kushindana na kina Loni, wako wengi sana, umejipangaje?
Good moja.
Tizman Investment tuko vizuri, cha kwanza. Mwenyewe niko vizuri, nimejipanga. Ningekwambia kwamba kwa mimi hapa nachotaka kufanya in a couple of years, nataka kuwa hata Billboard, ndo dream yangu. Kwa kujipanga nimeanza saa hizi. Kwa hiyo sitokaa kumfikiria Jay Melody kwamba ndo ana hit sana Tanzania nikasema siwezi fika pale, au labda Marioo. Mimi naenda kufocus kwenye kazi naenda kufanya mimi, kufika level nayotaka mimi, na niko management hapa, hamna kinachofeli kabisa dada.
Quality music, quality videos, quality artist collaborations,
Quality promotion.
excellent.
Naitwa Teen Star Kid, nawashukuru kwa kunipokea. Sauti. Habari zenu wa Tanzania. Naitwa Teen Star Kid. Asanteni kwa kunipokea vizuri, naomba support yenu ndio kinachohitajika. Sitoangusha. Asante.
Tuelezee kidogo kuhusu wewe ili na waandishi habari na wananchi wote wakusikie.
Mimi ndo kama mlivyomsikia hapa, mimi ndo mwimba muziki wa kwanza kwenye hii lebo, nimesainiwa mimi na vigezo vyote. So mimi ndo mwimba muziki wa kwanza nimesainiwa kwenye hii lebo na vigezo vyote, wameniona na pia sio kama wameniokota mtaani. Mimi wamenitoa nikiwa na mambo yangu pia, niko mwenyewe nafanya biashara zangu, nasoma na pia naweza muziki. Kwa hiyo nikaamua kujitolea, nikakubali, nikaja kwa anko wangu, ni anko wangu, Anko Chege. Hii nikaongea naye, wakanielezea jinsi hii lebo itavyokuwa, akanipa mipango yote, nikakubaliana nao, nikafanya nyimbo, nikawa signed.
Kwenda kushoot.
Tukaenda kushoot, ndio tukashoot kwa Justin Campus. Na leo pia naachia nyimbo, na ningependa kupata support yenu wote, sitoangusha.
Yes.
Asanteni sana, sina mengi ya kuongea.
Sawa sawa.
Kwa machache nitaka kidogo nizungumzie Mtiziman Investment. Mtiziman Investment inafanya biashara ya kuuza apartments, nyumba South Africa pamoja na magari ya kifahari. Kwa hiyo wao within miezi miwili mitatu watafungua kampuni hapa Tanzania na itakuwepo hapa ofisi kabisa na itaendeleza ile biashara yao ya kuwa na maapartments na manyumba na kuuza magari ya kifahari, na watakuwa wanayaleta hapa Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa tunaona mengi kupitia Mtiziman Investment, na hapo hapo ndio tutaendeleza ili na sakata la kutafuta artist kinda ambao wanajua wenye talent kubwa na kuwasupport kupitia UVM na Mtiziman Investment. Bila kupoteza wakati, mimi ningependa kumkaribisha CEO wa UVM, Unique Voice Music, Chege Chigunda, alafu aongee na nyinyi kidogo, aambie kwa nini yeye yupo hapa leo na uwepo wake unapelekea kufanya vitu vingi vingapi huko mbeleni. Karibu Bwana Chege.
Yeah. Mambo vipi wazee? Yeah. Mimi naitwa Chege Chigunda kama ninavyofahamika kutoka Unique Voice Music and Mtiziman Investment. Mtiziman nafikiri ni jina ambalo mmekuwa mkilisikia sana nikilitaja kwenye ngoma zangu. Mara nyingi katika intro za ngoma zangu huwa naanza na Mtiziman kama ilivyokuwa kawaida ninavyomtaja Said Fella. Fella ni meneja yangu since day one. Mtiziman ni my brother ambaye tumefanya vitu vingi, tumeconnect for a long time.
Sasa kuwa karibu na mtu sometimes inabidi uwe karibu na mtu kutokana na faida. Yeye apate faida ya kuwa na mimi karibu na mimi nipate faida ya mimi kuwa karibu na yeye. Sasa tumeongea mambo mengi sana. Tumeongea mambo mengi. Mtiziman anapenda mziki sana, lakini hakuwahi kujihusisha na masuala ya mziki. Lakini alikuwa anasikia malalamiko yangu kwamba watu wanataka nitoe support kwenye mziki, lakini mimi sikuwa nataka kufanya hivyo vitu kutokana na sababu mbili tatu ambazo kuna baadhi ya watu nafikiri wanazijua, zilinikatisha tamaa ya kufanya mambo kama haya ninayofanya leo. Lakini baada ya kukutana na Mtiziman na kuongelea hivi vitu kwa muda mrefu, Mtiziman aliniambia why not, why not, why not, why not, labda tubadilishe mfumo wa sasa wa kusupport na tubadilishe katika mtazamo mwingine. Kama mmemsikia Teen Star Kid amesema huyu ni anko wangu. Yaani nafikiri imekuwa rahisi kwa sababu sasa inabidi nikiona kuna mtoto wa Warioba na kipaji naweza nikasupport kupitia Chege na Mtiziman Investment. Nikiona kuna anko wake Ibtiano ana kipaji nitafanya kwa sababu ni anko wake Ibtiano. Nikiona Julio ana mtoto wa dada yake nitafanya hivyo. Kwa hiyo nipo na Teen Star Kid kwa sababu mimi ni anko wake. Yupo kwenye mikono salama, hana chochoro yoyote ya kufanya chochote. That's why nina uhakika na ninachokifanya na kweli yupo katika mikono salama. Tumeamua kufanya kwa Teen Star Kid kiuhakika 100%, na tumefanya video kubwa, tumefanya mziki mzuri, tumefanya collaboration ambayo nafikiri ni ipo kwenye generation ya sasa hivi. Teen Star Kid amefanya ngoma na Mabantu, ngoma inaitwa My Lover. Producer anaitwa J Stereo, director aliyoshoot video anaitwa Justin Compass South Africa. Kwa hiyo leo tutatambulisha wimbo wa kwanza wa Teen Star Kid kutoka katika lebo iliyotajwa hapa. Tunachoomba kwenu sana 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 ni support. Tunaomba support kwa kijana wetu ambaye tunaamini anaenda kufanya vizuri na kuinspire vijana wenzie. Kuanzia leo tarehe 23, Teen Star Kid tunamfungua kutoka kwenye box, na ninakuamini sana. Yeah. Nafikiri sitakuwa na mengi ya kuongea zaidi ya kusikia nini nitaulizwa. Maana najua kuna watu mmejiandaa hapa, kuna watu wana maswali mengi sana, maswali magumu, rahisi, lakini hakuna swali lisilojibika. Karibuni sana.